Linapokuja suala la kuonekana vizuri, wanawake wa Kirusi wanafurahi hata kutumia gharama nyingi kwa ajili ya kufanya upasuaji wa viungo vyao ili tu wawe na muonekano mzuri. Lakini vikwazo vya magharibi kutokana na uingiliaji wa Urusi nchini Ukraine vinamaanisha kuwa usambazaji wa bidhaa kama vile Botox na vipandikizi vya matiti ambazo nyingi huagizwa kutoka nchi kama vile Marekani na Ujerumani zinaweza kuwa ngumu kuzipata. Urusi inashika nafasi ya 9 ulimwenguni katika idadi ya taratibu za urembo zinazofanywa kila mwaka, ambapo kwa mwaka 2020 inakadiriwa kuwa watu 621,600 walifanya upasuaji huo ambao ni maarufu kwa lugha ya Kimombo, yani plastic surgery.
Красоты. Но в связи вот со всеми событиями мы посовещались и подумали, что нанесение наших национальных символов в данный период времени будет неплохой идеей.
Kutokana na matukio ya sasa, tulipeana na kuamua kwamba kuchora alama zetu za kitaifa katika kipindi hiki cha wakati lingekuwa wazo zuri.
Ну и, соответственно, мы как-то подошли к этому дизайнеру, предложили сделать это на наших силиконовых имплантах.
Tulichukua mbinu ya kubuni na tukapendekeza kuitumia kwenye vipandikizi vyetu vya silicone.
То есть пока
Na sekta ya dawa za urembo ya Urusi ilikuwa na thamani ya dola milioni 969 mnamo 2021, ikiwa ni asilimia 2 kutoka mwaka uliopita kulingana na mshauri wa Urusi. Mara tu baada ya Rais Vladimir Putin kutuma wanajeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24, mfanyabiashara wa dawa ABVA ambaye anahusika na matibabu ya mikunjo ya Botox alijiondoa katika soko lililokuwa likistawi la Urusi kutokana na kile alichokiita matukio ya kutisha nchini Ukraine. Anatumai kuwa vifaa vinaweza kuanza tena mwisho wa msimu wa joto. Warusi pia wanaishiwa na baadhi ya vijaza uso vinavyotengenezwa na nchi za Magharibi, hasa sindano za asidi ili kubana midomo, utaratibu ambao ni maarufu sana nchini humo.
против нашей страны. Мы патриоты, мы любим свою страну, мы помогаем людям, которые живут в этой стране.
Sisi ni wazalendo, tunaipenda nchi yetu, tunawasaidia watu wanaoishi katika nchi hii.
Поэтому, естественно,
Bila shaka sisi ni Warusi.
мы за Россию.
Kwa hiyo swali linatokea, ikiwa mtu anapingana na implants za kizalendo, labda ni dhidi ya nchi yetu, basi watu wengine wanapaswa kupendezwa nao.
Соответственно, возникает вопрос, если люди против патриотических имплантов, тогда люди тогда ими должны заинтересоваться, дорогие люди.
Vipandikizi vyote vya matiti nchini Urusi vinaagizwa kutoka nje, huku asilimia 60 wakitoka Marekani na asilimia 13 kutoka Ujerumani kulingana na makadirio ya sekta hiyo. Vikwazo hivyo havilengi usambazaji wa vipandikizi, lakini utaratibu uliovurugika na mambo mengine yaliathiri utengenezaji wa matiti na shughuli za urembo. Mnamo Machi, bei ya vipandikizi ilipanda mara tatu kabla ya kuimarika kwa kiwango cha asilimia 20 zaidi kuliko kabla ya kuanza kwa uingiliaji wa kijeshi wa Moscow nchini Ukraine.
Есть.
Kuna dawa nyingi zinazofanana na unaweza kuzibadilisha kila wakati chini ya ushauri wa daktari au kutumia kifaa kingine au njia nyingine. Kwa hivyo unasubiri kabla ya haya yote. Ilitokea uhaba wa bidhaa, nilikuwa na bahati, nilifanya kila kitu muhimu na kwa hivyo ninangojea kwa subira kitakachotokea.
И поэтому я спокойно наблюдаю.
Kuongezeka kwa mfumuko wa bei na siku zijazo zisizo na uhakika pia husababisha shida kwa wataalamu wa urembo, kwani Warusi wameanza kukaza mikanda yao. Huko St Petersburg, Vlasova tayari ameona kushuka kwa wateja wake.
Для многих людей.
Kwa watu wengi, cosmetology na upasuaji wa plastiki imekuwa sehemu muhimu ya maisha na hawako tayari kuiacha au kuokoa juu yake. Lakini katikati ya nyakati za giza, daktari wa upasuaji wa plastiki Dobrykin anaona fursa. Mwishoni mwa Mei alieleza wazo la vipandikizi vya Rosgrad, yaani matiti ya Kirusi, ambayo badala ya kuwa translucent ni katika rangi ya bendera ya Kirusi au uchovu wa kijeshi. Mmoja wa wateja wake Nastera Sokolova, ambaye ni mbunifu mwenye umri wa miaka 28, ana shauku.
Потому что я патриот своей страны.
Mimi ni mzalendo wa nchi yangu na siku zote nimejitokeza kutoka kwenye umati. Nilipenda muundo wa kuvutia usio wa kawaida kwenye vipandikizi hivi. Ninahisi kama Urusi iko moyoni mwangu kila wakati.
Россия всегда в моем сердце.
Daktari wa upasuaji sasa anatafuta msambazaji nje ya nchi ambaye yuko tayari kumtengenezea vipandikizi hivyo. Asia Gamba, Mwanzo TV.